Graphic Consultants inajihusisha na utoaji wa elimu ya ujasiriamali kupitia vitabu, videos na masomo kwa njia ya mtandao. Hiki kitabu ni kimoja kati ya vitabu vingi ambavyo tumevichapisha kwa ajili ya wajasiriamali. Ni matarajio yetu kuwa tutakuwa tumekusaidia kama mjasiriamali kupata ufumbuzi wa changamoto zinazokukabili. Karibu uangalie video yetu.
Halo, karibu. Kwa nini business plan ni ya muhimu wakati unaanzisha biashara? Business plan ni andiko la muhimu na la mkakati kwa ajili ya mjasiriamali anayeanzisha biashara. Business plan nzuri humsaidia mjasiriamali kuweka msisitizo wa taratibu muhimu zinazochangia mafanikio ya biashara. Pia business plan hufanikisha kufikia malengo ya muda mfupi na muda mrefu ya biashara. Wanaohusika kutengeneza business plan ndio wanaotakiwa kuhusika kwenye utekelezaji wake. Baadhi ya wajasiriamali huwatumia washauri wa biashara au wafanyakazi wao kutengeneza business plan. Kama unadhani utatakiwa kuwajibika kutokana na mambo yaliyoandikwa kwenye business plan, ni muhimu kwako kushiriki kwenye utengenezaji wa hiyo business plan. Business plan ni zaidi ya andiko au hati. Ni mwongozo ambao husaidia kupanga na kutekeleza malengo ya biashara yaliyowekwa. Vile vile ni andiko ambalo linafanikisha uchambuzi wa matokeo, kupanga mikakati na kuweka maelezo ya jinsi biashara itakavyoendeshwa. Kama unataka kuanzisha business mpya au biashara mpya au unatafuta fedha kwa ajili ya biashara yako, business plan inaweza kusaidia kufanikisha malengo yako ya kuanzisha biashara au kupata fedha za biashara. Sio lazima uwe na shahada ya chuo kikuu ili uweze kuandika business plan. Kitabu hiki kitakusaidia kukupa mwanga wa jinsi ya kuandika business plan bila ya changamoto nyingi. Hebu tuangalie aina za business plan. Kuna aina mbili za business plan ambazo zinatumika katika uanzishaji wa biashara mpya. Aina ya kwanza ni business plan ambayo ni ndefu na aina ya pili ni business plan ambayo ni fupi. Sasa business plan ambayo ni ndefu, hii ni aina ya business plan ambayo inahusisha mambo mengi yanayohitajika wakati wa kuanzisha biashara mpya. Na business plan fupi, hii ni ile ambayo business plan yenye ambayo ni muktasari wa mambo mbalimbali yanayohitajika wakati wa kuanzisha biashara mpya. Business plan ndefu imegawanyika katika sehemu kuu 8 ambazo zimeelezwa kwa kina zaidi kwenye kitabu hiki. Wakati wa kuandika business plan sio lazima kufuata mpangilio maalum. Jambo la muhimu ni kuhakikisha kuwa mambo yote yanayohitajika kwenye business plan yamehusishwa. Hebu tuangalie uchapishaji wa kitabu. Kutokana na mahitaji makubwa ya kitabu cha utengenezaji wa business plan, tumeamua kuwasaidia wajasiriamali kwa kuchapisha hiki kitabu. Tumeandika hiki kitabu kwa kutumia lugha nyepesi kusudi tueleweke na wajasiriamali ambao hawana elimu ya biashara. Sasa hebu tuangalie ndani ya kitabu hicho ambacho kimegawanyika katika sura 9 kama ifuatavyo. Sura ya kwanza inazungumzia umuhimu wa business plan. Sura ya pili inazungumzia muktasari wa business plan. Sura ya tatu inazungumzia muktasari wa biashara. Sura ya nne inaelezea maelezo ya bidhaa au huduma. Sura ya tano ni uchambuzi wa soko la biashara. Sura ya sita ni utekelezaji wa mikakati ya biashara.
Sura ya 7 ni umiliki wa biashara na uongozi. Sura ya 8 ni mpango wa fedha, na sura ya 9 ni viambatanisho vya business plan. Kama wewe ni mjasiriamali na unahitaji kuanzisha biashara mpya, basi hiki kitabu kitakufaa. Wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video. Bei ya kitabu ni shilingi 3,000 na kipo katika mfumo wa e-book ambao unaweza kutumiwa kupitia akaunti yako ya WhatsApp au email. Asante kwa kuangalia video na karibu tena.